Hii leo ulimwengu unaadhimisha siku ya vita dhidi ya ugonjwa wa saratani, na muungano wa madaktari jijini Eldoret wamefanya matembezi ya amani ili kutoa uhamasisho kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kupimwa na matibabu ya mapema dhidi ya ugonjwa huo. Tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Macharia Mbugua atujuze mengi zaidi. Macharia, ni kipi kinachoendelea kufikia sasa?
Naam Frida, hapa tuko katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi ambayo kuna shughuli nzima ya matabibu na madaktari wameweza kuungana kutoka hospitali tofauti tofauti kuweza kufanya tu uhamasisho dhidi ya siku ya ugonjwa wa saratani. Labda tu bila kupoteza wakati niweze kuzungumza na mkubwa msimamizi wa madaktari hao wa ugonjwa wa saratani ambaye anaitwa Bwana Daktari Opakas. Labda tu tutaanza kwa majina. Karibu sana kwa NTV. Leo ni siku muhimu sana haswa kwa uhamasisho wa ugonjwa wa saratani ulimwenguni. Labda tu kauli mbiu, the theme of this year yenye mmeweza kuelezea ni kwamba kuna umoja wa upekee. Kuna umoja wa upekee. Sababu gani ambayo imeweza kuwezesha nyinyi kukubaliana kuweka that theme of this year?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Jesse Opakas, ama clinical and radiation oncologist. Huyo ni daktari wa kudhibiti ugonjwa wa saratani kutumia miale ya mionzi tiba na dawa ya kadhalika katika matibabu ya saratani. Theme ya ugonjwa wa saratani leo inaitwa United by Unique. Hiyo ni kitambulisho ambacho tumekuja kujua kwamba kansa ni magonjwa zaidi ya 200, na hata tukichukua ugonjwa mmoja wa saratani, kwa mfano saratani ya titi, breast cancer, tunagundua ya kwamba kuna aina kadhaa ya breast cancer. Kuna aina ya breast cancer yenye iko na hormone positive, kuna aina ya breast cancer yenye iko na human epidermal receptor positive, na kuna aina ya saratani ya titi haina hizo specific types of components. Kwa hivyo tunasema kila ugonjwa wa saratani iko unique, but we are united because tunaelewa kwamba haya magonjwa yote ni saratani. Tukiangalia saratani kama ya mapafu, lung cancer, siku hizi tukifanya uchunguzi zaidi tunagundua ya kwamba there are so many different types of drivers. Kwa mfano ukiangalia lung cancer unapata kuna aina ya driver ambayo inafanya ugonjwa izidi kusonga mbele. Kwa hivyo siku hizi si kila mgonjwa anatibiwa the same, anapewa chemotherapy ama matibabu ya upasuaji. Kuna utafiti tunafanya zaidi kwa tissue na tunagundua kila ugonjwa iko unique. So we are focusing more on personalized care, and that's why we are in United by Unique.
Labda tu daktari, unaweza tuelezea kwa upana kidogo, unaweza tuelezea labda kama nchi tumefikia, kama taifa tumefikia wapi kwa matibabu, labda tu kugundua ugonjwa wa saratani, matibabu tumefikia wapi? Labda kuna idadi ipi ya watu haswa wanajitokeza kujaribu kutafuta huduma za kupimwa au kutambua saratani kwa muda wa mapema kama vile mnatarajia?
Asante sana. Nataka kushukuru serikali sana. Serikali ya Kenya imefanya kazi kubwa sana kutusaidia katika hii area ya afya, ambapo kwa siku hizi tunapata at least kwa kila county kuna degree of diagnosis yenye haikuwa hapo hata miaka 10 yenye iliyopita. Tukiangalia tena kuna matibabu yenye haingewezekana hata tukisema miaka 5 ama zaidi iliyopita. Tunaweza pata kama hapa kwa hospitali ya rufaa ya Moi Teaching and Referral Hospital, serikali imeweka mikakati, tuko na matibabu ya mionzi tiba, radiation therapy, tuko na surgical treatments, very advanced treatments, tuko na diagnosis kadhaa ambayo tunaweza fanya yenye hatuwezi, zenye hazingewezekana miaka iliyopita. Tuko na matibabu ya chemotherapy, targeted therapy, na tumesonga mbali sana. Haya yote miaka 10 iliyopita haingewezekana, na hiyo ni kazi yenye tunashukuru sana serikali.
Labda daktari, mwisho tukimalizia, unaweza tuelezea kuna nafasi mpya ambayo imetokea kwa bima ya afya ya SHA. Je, SHA imeweza kubadilishwa kutoka kwa NHIF? Kuna jinsi ambavyo imeweza kubadilika kwa matibabu ya ugonjwa huu wa saratani?
Asante sana.
Tumefurahi sana kwa matibabu ya wagonjwa wa saratani. Kwa sasa, kitambo NHIF ilikuwa inalipa kwa mfano matibabu ya radiotherapy ilikuwa inalipa 20 sessions. Kwa sasa tunaona SHA inalipa all sessions, na tuna encourage wagonjwa wetu because kwa sababu tukiangalia matibabu ya saratani ni matibabu ghali sana. Hiyo gharama ya kutibu iko juu sana, so ni watu wachache sana. Hata mi mwenyewe sijakutana na mtu mwenye anaweza sema anaweza tumia rasilimali zake mwenyewe kutibu huu ugonjwa. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa kutupatia hii bima ya SHA. Imesaidia wagonjwa wengi sana, na tunaona wengi wamejiregister, na tuna encourage. The first thing tunafanya hapa kwa hospitali ya rufaa Moi ni ku encourage na kuambia wagonjwa wetu wote wakikuja ni muhimu sana kujisajilisha kwa hiyo bima, na tunaendelea kupatia wagonjwa wetu huduma bila malipo kutoka kwa mfuko.
Asante sana daktari. Huyo ni Daktari Jesse Opakas ambaye ni msimamizi wa kikundi cha madaktari ambao wanaweza kupigana na ugonjwa huu wa saratani.
Jesse Opaka. Thank you.
Frida, labda nikimalizia ni kwamba nimeweza kugundua hii leo ya kwamba ugonjwa wa saratani wanasema ukigunduliwa mapema naye inakuwa rahisi kuutibu, ila kwa sasa kwako studio.
Asante sana Macharia Mbugua kwa mafunzo hayo. Natumai kwamba watu wameng'amua mawili matatu.